Na kwenye taarifa zangu za sasa, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Taarifa inayonifikia kwa sasa ni kwamba kijana mmoja wenye umri wa makamo amejipata katika hali mbaya mjini Luanda, Busia, baada ya kupatikana kufanya kosa la kuiba waru au viazi. Kijana huyu ambaye alisukumwa na njaa na hali ngumu ya maisha, aliona aibe viazi ndio aende kutengeneza kitoweo angalau apate kitu cha kutia kinywani. Ndio bahati hiyo mbaya ilimwangukia na kupatikana, na kwa hivyo kuwekewa tairi, kutolewa nguo, kuwekewa tairi na kumwagiliwa mafuta ili achomwe. Kisa hicho kimetokea Luanda Market mjini Busia. Kwa hivyo jamaa sikupenda kwake, kulingana na watu wanasema ya kwamba ni hali ngumu ya maisha na njaa ambayo ilimsukuma kufanya tukio ile ya kuiba viazi ili akaweze kutengeneza kitoweo ili akule. Kwa bahati mbaya akapatikana, akatolewa nguo na umati ambao ulikuwa na hasira kwa sababu ya wizi ambayo unatekelezwa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo jamaa amejipata katika hali hiyo kwa sababu ya kuiba waru au viazi. Mimi naita Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Kila ambacho nakushauri ni kwamba kisha kwamba una subscribe kwa hii channel ndio upate uondo unaojiri hii ndani na nje ya nchi, ndio tuende pamoja tujue kile ambacho kinafahamika, kile ambacho kinajiri, ndio wakati mwingine unapata ufahamu wa yale ambayo yanatokea katika ulimwengu huu wenye dhuluma, ukatili, unyanyaso na mengine kibao. Nakutakia siku njema.